Everyone, my name is Ivanna Waweru and I'm a psychologist here at Mukuru Kwa Reuben at a center called Salama Center, a youth center, and it's also a place called Reuben Center. So we're in Reuben Center right now, where there is Salama Center. And what we do here is holistic. There's a school, there's a hospital, library, there are different foundations, even for gender-based violence, and that's what we do basically. Deal with everything in the community and try to bring solutions. So today we were visited by Violet from Violet Mbiti Foundation, and she was able to bring pads to 25 teen mothers, and the mothers were very, very appreciative. They were able to share their stories, and they were able to give an insight on what they would need as help, because Violet Mbiti Foundation is looking to help them long term. Counselor hapa Salama Center. Pia mimi nilikuwa teen mom, by the way, nilipata mtoto wangu nikiwa 18. Nani alipata mtoto wake akiwa 18? So tuko wengi. So mnaweza make it, sawa? Hiyo si mwisho wa maisha. Things happen, lakini life ina move on. Ina move on. So you just have to say, hata kama nimekuwa teen mom, I want to be great, and you be great, sawa? Yes. Go and do what you can do in school, kama si shule, biashara, kenye utapata ufanye, sawa? So Violet ametoka Violet Mbiti Foundation, ako na foundation yake ya sexual reproductive health rights. So amewaletea pads na pia wasalimie kidogo na pia tutaendelea kuwajua, sawa? Yeah.
Kwa majina naitwa Violet Mbiti, nakuanga na organization yangu inaitwa Violet Mbiti Foundation. And kwa hiyo organization tunakuanga tukideal maneno ya adolescent and youth sexual reproductive health. So kwa hiyo organization tunakuanga tukienda tunaongelesha teenagers, tunawaambia kama mtu hajakuwa sexually active anaweza abstain, lakini kama unaweza abstain, kama huwezi abstain unaweza fanya nini? Unaweza tumia contraceptives. Kama sasa wale teen moms wako hapa, mnatumia contraceptives? O mnatumia? O mmeenda kwa the nearest health center alafu ndio mmeadvisiwa? So hivyo ndio tunawaambia. Alafu hata ukiwa pregnant, it is not the end of life. Because mtoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Ile kitu unafaa kujua ni ya kwamba hata gava imesema ya kwamba hata mtu akiwa pregnant bado anaweza kurudi shule, si ndio? Wangapi wamerudi shule? Oh, corona. Oh, okay, sema kama corona ikukua, si bado mngeendelea tu na shule? Good. So that's why nilikuwa nawaambia kwamba wale ambao wamepata watoto, endeleeni kupenda hao watoto, sababu watoto ni baraka kutoka kwa Mungu, unaona? Na pia sasa leo tukasema wacha tukuje tupeane sanitary pads, unaona? Kwa hivyo sasa kuna watu ambao wamepeana, wamesema wana support teen moms wawapatie sanitary pads. So leo ndio tumeleta ndio mpatiwe. So sasa ndio mtapatiwa hizo sanitary pads. Si ni sawa?
Ambia walete pad mingi.
Zitaletwa.
Na pampers ya watoto.